Kutokea Met Manhattan, New York City, mwanamuziki Rihanna kutokea nchini huko Marekani ametunukiwa aina nyingine ya sanamu lenye mwonekano wa aina yake. Mara hii tena nitakupa pia ni maoni gani ambayo wametoa Watanzania ambao hawajapendezewa na aina ya mwonekano wa sanamu hili, lakini pia wako watu ambao wamependezewa na kitu ambacho kimefanywa na ndugu zetu kutokea huko makavazi ya Metropolitan Museum huko ya sanaa kutokea nchini Marekani huko, au vipi vipi. Sasa sanamu hii pia fahamu kwamba imeundwa na kuonyesha sanamu ya mwanamuziki huyu. Tena unajua pia Rihanna ni mtu ambaye anajihusisha na biashara zake bwana, kutokea huko nchini Marekani. Kwa hiyo sanamu hii imeundwa pia kwa ajili ya kumuonyesha Rihanna, sanamu ambayo inamuonyesha Rihanna alivyo kwenye hali yake ya sasa hivi. Unajua ni mjamzito pia, na Rihanna amezaliwa huko Barbados. Alifurahia pia heshima aliyotunikiwa na makavazi hayo kwa kupost video ya sanamu hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yes, sanamu hii bana ilianzia huko kwenye Instagram and then vitu vikawa vinazidi kutembea au vipi? Ni mnukuu kidogo Rihanna alichokizungumza hapa baada ya kuona sanamu hili ambalo limetengenezwa kwenye muonekano wake huu wa sasa hivi wa ujauzito. Anasema nilishinda wote kwenye Met, nadhani alikuwa anamaanisha kwamba nilishinda muda wote kwenye Met Gala nikiwa na sanamu hii. Anasema pia ni kitu gani cha thamani kushinda hicho ambacho ameandaliwa na hawa jamaa. Lakini pia anasema anashukuru sana makavazi ya Met na jarida la Vogue kwa kufanya hiki ambacho wamekifanya, yani kumwenzi Rihanna akiwa katika muonekano huu wa ujauzito. Sanamu hiyo pia imeonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye hafla ya mwaka huu ya Met Gala ambayo huandaliwa na jarida la Vogue iliyofanyika Jumatatu katika makavazi ya Met. Met Gala ni hafla ya maonyesho ya mitindo ya mavazi ambayo huandaliwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei, yani kila Mei yenyewe huwa inaandaliwa huko na kila mwaka kwa ajili ya kuchangisha, inahusika pia kwa ajili ya kuchangisha fedha za kufadhili makavazi ya Met. Inachukuliwa kuwa ni hafla kubwa zaidi ya maonyesho ya mitindo ya mavazi ulimwenguni, na watu wote maarufu hapa duniani ambao wao wanawafahamu wanatamani mara nyingi kufika hapa kwa ajili ya kujionea pia vivutio vya mavazi na vitu vingine kibao, au vipi vipi bwana. Sasa ukiachana na Rihanna kutengenezewa sanamu hii ambayo wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kwenye sanamu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Rihanna, lakini nipite na maoni ya Watanzania wanazungumza nini kuhusiana na sanamu hii. Huyu anaitwa Kanua Chingalo, hatari hili jina. Anasema ndo mtu wa kwanza kubeba mimba huko New York ama mpaka mmetengeneza sanamu ya aina hii. Huyu anaitwa Tifa Baby anasema du, maana hapo kwanza ncheke, maana sanamu sawa ana mchango katika taifa lake, lakini kwa nini la ujauzito na sio picha nyingine? Huyu anaitwa Faraja New anasema hapa Bongo ikitokea mtu ambaye ataenziwa ni Wema tu akija kubeba ujauzito, hatari. Huyu anaitwa Azlaiki anasema masanamu mengine bwana vituko sana. Sawa. Huyu hapa anaitwa okay, sawa. Anaitwa Cooltonis anasema kumbe sasa nimeelewa, kumbe hayo masanamu ni ya watu wa hovyo, sikujua, nilijua ni malegend bana, maana miaka 200 ijayo watakaokuwepo watamsoma Rihanna kama mtu fulani aliyesaidia jamii, kumbe alisaidia wadada kwa twek twek twek. Hatari sana. Huyu anaitwa It is my baby, ndio jina lake bana. Anasema hao mafundi walikosa kazi ama. Huyu anaitwa Manswadunga anasema mpaka komwe wamelienzi. Huyu anaitwa Makopo Tanzania anasema tupo makini kuhakikisha tunakupatia huduma. Okay, sawa, mimi nakubali. Basi sawa, hayo ni baadhi ya maoni wa TZA ambao wameguswa pia na muonekano huu wa hili sanamu ambalo limeandaliwa huko na ndugu zetu hawa Marekani kwa ajili ya kumwenzi Rihanna kama Rihanna. Wametoa ya kwao ya moyoni, watu hawana baya. Endelee kuambia pia, nitakwambia ni kitu gani ambacho wamekizungumza. Sijaona jamaa ambaye anasupport ama kuvutiwa na hiki ambacho kimefanywa na ndugu zetu kutokea huko United States. Ndugu zangu kutokea Metropolitan Museum of Art huko wamemwenzi bidada. Kwa hiyo kuna watu hawajapendezewa kwenye muonekano huu wa hii sanamu.
That's why pia tumepita nayo. Huyu anaitwa Piskali anasema Waarabu wa TZ. Okay, sawa. Huyu anaitwa New Kanu. Okay, anasema sawa. Basi sawa. Naona wengi amekuwa ni matusi na kuto kupendezewa kabisa. Waliopendezewa hapa na hii kitu okay, sawa. Sijaona kwa kweli mpaka sasa hivi kila mtu ana doubt tu kwamba da hatari sana. Kwa Tanzania unatamani ni nani ambaye aenziwe na aina hii ya sanamu kwa ajili ya kumwenzi basi kwa yale ambayo ametufanyia, even akiwa ni mwanaume au wa kike, kwa kipindi chochote pia tunaweza tukafanya kwa ajili ya kumwenzi kwenye mitikasi yake na ikawa poa tu. Nafikiri pia unaweza kuzungumza na kuchangia maoni yako kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa pia kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Tuambie pia option yako, nadhani ni nani ambaye tukiamua kupiga sanamu yake hapa Bongo inaweza ikawa na mvuto zaidi. Hivyo yani. Bungeni kuna time walipendekeza Chibu Dee apigiwe sanamu lake moja hapo mjini, lakini mambo kama yakawa mazito hivi, doubt zikawa nyingi. Kwa nini Chibu Daily? Chibu kaiteka mpaka government bwana, au vipi? Lakini sio mbaya, rafiki bro ana deserve, ana michango mingi kwenye game ya Bongo Flava. Naitwa Samba, see you next time.
Touch of Star.